Taasisi ya Maisha Bora, shirika la lisilo la kiserikali linalolenga kuboresha hali ya maisha kwa Wazanzibari. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, Afya Bora Maisha Bora imelenga kuboresha afya ya umma, kukuza maendeleo ya jamii na kiuchumi na kupambana na ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya Afya Bora Maisha Bora ilianzishwa mwaka 2024 kwa kushirikiana baina ya taasisi hizo mbili, Wizara ya Afya na taasisi yako ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Kitaalam, mradi huu wa leo unalenga kupambana na changamoto za kiafya kama vile utapiamlo kwa watoto na wanawake wajawazito, vifo vya akina mama, magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Hadi sasa kampeni hii imenufaisha watu zaidi ya 17,200 Zanzibar nzima, ikijumuisha mikoa Kaskazini Unguja, Kaskazini Pemba, Mjini Magharibi na leo hapa Kusini Unguja. Katika mkoa huu takriban watu 5,000 walihudumiwa na kupatiwa huduma mbalimbali, na kambi hii ya nne ya matibabu imelenga kutoa huduma kwa wakazi wa mkoa wa Kusini kwa kufanya uchunguzi, kutoa huduma za uchunguzi wa magonjwa, matibabu, upasuaji na ushauri wa kiafya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hii ya matibabu imelenga mambo makuu manne. Kwanza ni kufikia tageti ya wananchi 5,000 wa mkoa huu wa Kusini kuweza kuhudumiwa. Pili, kuwezesha uchunguzi wa mapema kwa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Tatu, kuelimisha jamii kuhusu hatari za kiafya na njia za kujikinga. Nne, ni kuelimisha umma kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia. Katika kambi hii zaidi ya huduma 9 zimeweza kutolewa. Baadhi ya hizo ni uchangiaji wa damu, huduma za meno, macho, masikio, pua na koo, chanjo na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya imeanzisha ushirikiano huu wa kimkakati na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kupitia kampeni hii ya Afya Bora Maisha Bora, ikihusisha taasisi za kiserikali, yani zile za Mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mashirika ya afya na sekta binafsi ili kuimarisha utoaji wa huduma za kiafya hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha ufanisi na uendelevu wa ushirikiano huu, leo hii kwa ridhaa yako, Wizara ya Afya itasaini makubaliano mapya ya ushirikiano, yani MOU, baina ya Wizara ya Afya na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa ajili ya shughuli za baadaye na uratibu wa Afya Bora Maisha Bora Camp. Pia leo tutashuhudia uzinduzi wa kampeni ya WeAreEqual inayotekelezwa barani Afrika na shirika la wake wa maraisi wa Afrika kwa maendeleo, yani OFLAD. Tanzania imekuwa nchi ya 22 barani Afrika kusaini kampeni hii, hatua muhimu katika kukuza usawa wa afya kwa wote duniani kote. Tunakushukuru sana Mama Mariam kwa hatua hii muhimu ya kihistoria kwa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika tathmini ya awali ya kambi hii ya nne ya Afya Bora Maisha Bora imetupeleka katika mambo makuu manne. Ya kwanza, mpaka sasa ni wananchi 3107 wamehudhuria katika kambi hii na kupewa huduma. Asilimia 47 kati ya hao walikuwa ni wanawake watu wazima, asilimia 36 ni wanaume watu wazima na asilimia 17 ni watoto. Pili, takriban ya wagonjwa 39 walifanyiwa upasuaji kwa magonjwa mbalimbali. Tatu, jumla ya chupa 406 za damu zimeweza kukusanywa mpaka sasa. Nne, miwani ya macho ipatayo 336 imeweza kutolewa bure kwa wananchi wote waliohudhuria hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee na kwa dhati ya moyo wangu ni kushukuru wewe binafsi. Hakika Kupitia msaada wako na mwongozo wako, kambi hii ya matibabu imekuwa ni sehemu muhimu sana katika juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha tunaboresha afya na ustawi wa jamii kwa wananchi wote wa Zanzibar. Asante sana Mama Mariam. Kupitia ushirikiano wa sekta mbalimbali, kampeni ya Afya Bora Maisha Bora imeweza kupunguza magonjwa, kuimarisha huduma za afya na kuinua kiwango cha maisha cha wakazi wa mikoa mbalimbali hapa Zanzibar, ikiwemo mkoa huu wa Kusini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na tathmini yetu ya awali, Wizara ya Afya inatambua hitaji la kuimarisha huduma za upasuaji kwa kuongeza rasilimali watu katika vyumba vya upasuaji katika hospitali zote za hapa Zanzibar. Ili kukabiliana na changamoto hii, wizara inaendelea kuajiri watoa huduma za afya na kuwasomesha wengine ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya hapa nchini. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee niwashukuru wataalamu mbalimbali wale wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Wizara ya Afya na CEO wa Zanzibar Maisha Bora Foundation na timu yake, bila kusahau Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini kakaangu Ayub na timu yako, madisi na wengineo. Lakini kwa kipekee tuwashukuru vijana wetu wa hamasa, tumekuwa nao mwanzo mwisho.